Naam, mvutano unaozunguka bunge umezuka muda huu. Waziri Patrobas Katambi azua balaa bungeni Dodoma. Mgogoro mkali ndani ya bunge la Tanzania baada ya Waziri Katambi kugeuza bunge kuwa jambo hili. Ashambuliwa na ukosoaji mkali uliopelekea Katambi kuaibishwa hadharani. Vilevile Waziri Katambi ametuhumiwa kulifanya bunge la Tanzania Dodoma kuwa kijiwe cha serikali na kuwa ofisi ya serikali badala ya bunge kutumikia wananchi inatumikia serikali. Vilevile Waziri Katambi ameitwa mwoga anayetangaza kuna amani na muda huo huo kuogopa amani anayosema ipo. Muda huo huo mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo ametoa somo kali la uraia hadharani kwa Waziri Patrobas Katambi kuhusu kuvuruga bunge na mambo ya serikali. Kabla tuendelee, nataka uniambie upande wa maoni. Je, wewe unaiunga mkono serikali ya Samia Suluhu na je, unaunga mkono misimamo na maamuzi ya Waziri Katambi? Tusonge mbele. Mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo ameweza kuingilia bunge na kuzua balaa zito na vurugu. Ametoa somo kali la hadharani kwa Waziri Patrobas Katambi bila hofu, na somo lenyewe ni hili: bunge ni mali ya wananchi, si mali ya serikali. Usiingilie bunge kuifanya kama ofisi yako. Othman Masoud Othman akizungumza hadharani alishambulia na kuonyesha kushangazwa na jinsi waziri wa mambo ya ndani anavyoligeuza bunge la Tanzania Dodoma kuwa kama ofisi yake ya kiserikali, akilifanya bunge la Dodoma kuwa mahali pa shughuli za serikali badala ya hadhi yake ya kikatiba kama nyumba ya wananchi, chumba cha kutetea wananchi, mahali ambapo wananchi huiwajibisha serikali kupitia wawakilishi wao waliochaguliwa. Alisema inashangaza kwamba dunia nzima inaelewa kuwa bunge ni taasisi yenye jukumu la kusimamia na kuhoji serikali, mahali ambapo serikali huenda kuwajibika, ambapo mijadala hufanyika na ambapo serikali huhojiwa kwa maswali mazito. Lakini waziri wa mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi amekuwa akiitumia bunge hilo la Dodoma kana kwamba ni kituo au ofisi ya serikali. Swali lake lilikuwa la moja kwa moja na lenye uzito: ni nani hasa aliyekuambia kuwa bunge ni jengo la kiserikali? Ukosoaji huo una uzito wa kipekee ukizingatia yote ambayo Waziri Katambi ameyafanya na kuyasema katika wiki za hivi karibuni. Waziri anayetumia bunge la wananchi kama jukwaa la kutoa maagizo yanayokandamiza haki za wananchi kulingana na upinzani, kwa mtazamo wa Othman Masoud, ameshindwa kabisa kuelewa kazi ya kikatiba ya taasisi hiyo aliyoichagua kama jukwaa lake. Lakini mwenyekiti huyu wa taifa wa ACT Wazalendo Othman haishi kwenye somo hilo la uraia kuhusu bunge pekee. Anaingia katika jambo zito zaidi, kuhoji moja kwa moja na hadharani tabia na nia ya Waziri Katambi. Mwenyekiti huyo wa ACT Wazalendo Othman alizungumzia waziri huyo moja kwa moja bila kuficha chochote, akibainisha kuwa Katambi alikosa kuhudhuria mkutano huo ama hafla hiyo ambayo ilikuwa ikiendelea Zanzibari bila sababu ya msingi na kwa kutoa visingizio. Alisema wanachomwambia na kumuuliza Katambi na wanachomuuliza ni jambo la wazi. Kuogopa vurugu na machafuko Tanganyika ni jambo linaloeleweka, lakini kuogopa amani iliyopo Zanzibari, hilo linahitaji maelezo zaidi. Alisisitiza hoja hiyo zaidi. Mtu wa kawaida alisema huogopa vurugu na machafuko, hilo ni jambo la busara na la kibinadamu, lakini kuogopa amani, je? Unatafuta nini? Unataka nini hasa? Kwa sababu mtu anayesababisha machafuko anakuonyesha kuwa anaogopa. Basi ina maana gani pale wewe waziri unapoiogopa amani yenyewe? Alielezea hali hii kuwa ni fedheha, jambo la aibu kwa Tanzania, nchi inayoendeshwa kana kwamba ilijikwaa na kupata uhuru jana asubuhi tu. Mtazamo wa mwenyekiti huyu wa taifa wa ACT Wazalendo Othman umejengwa juu ya jambo mahususi na yenye madhara makubwa ya kisiasa. Kwa wiki kadhaa, Waziri Katambi amejijengea taswira ya kuwa mlinzi wa amani nchini, akipiga marufuku mikutano kwa kisingizio cha amani, kupeleka vikosi vya usalama kwa jina la amani, kuonya wazazi wadhibiti watoto wao kwa ajili ya amani na kuongoza operesheni za alfajiri ya tarehe 7 Julai kwa jina la amani. Sasa Othman anageuza mtazamo huo wa Katambi na kuhoji kuwa mtu anayeitumikia amani kwa dhati haogopi amani. Sasa Othman anageuza mtazamo huo na kuhoji kuwa mtu anayeitumikia amani, anayesema kuna amani kwa dhati, haogopi amani yenyewe.
Mtu anayeogopa amani, anayekaza udhibiti pindi mambo yanapoanza kutulia na kutafuta sababu mpya za kubana na kudhibiti hata wakati hakuna vurugu, halindi amani. Anacholinda ni kitu kingine kabisa, ambacho hilo bado ni swali na Katambi pekee ndiye aliyenajibu. Hebu tuweke wazi ni nani anayetoa hoja hii na nini maana yake katika mazingira ya sasa ya kisiasa nchini Tanzania. Othman Masoud Othman ni mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo, chama kile kile kilichosaini hivi karibuni tamko la mazungumzo na maridhiano ya kisiasa na CCM huko Zanzibari, tamko ambalo wanaharakati wa upinzani waishio nje ya nchi kama vile Mange Kimambi, Maria Sarungi walilitaka mara moja seneti ya Marekani na bunge la Ulaya kulikataa maridhiano na mazungumzo hayo wakidai kuwa ni ya kitapeli. Ukosoaji mkali wa hadharani aliyoutoa Othman kutoka ACT Wazalendo dhidi ya Waziri Katambi leo, siku chache tu baada ya kusaini tamko hilo, unazua swali kuhusu uhalisia wa udhibiti na umoja wa maridhiano hayo kati ya CCM na ACT Wazalendo, zaidi ya taswira yake ya nje ya sherehe na makubaliano rasmi. Chama kinachosaini tamko la maridhiano na chama tawala tarehe 9 Julai na kisha tarehe 10 Julai kikishutumu hadharani waziri wa chama hicho tawala kwa kuwa na visingizio vingi, kuogopa amani na kulitumia vibaya bunge la Dodoma Tanzania. Hakiishi kama mshirika aliyetatua masuala yake ya msingi. Badala yake kinaishi kama chama kilichosaini hati huku kikibaki na haki ya kusema kile kinachokiamini kuwa ni kweli. Iwapo hatua hiyo inaashiria uhuru wa kweli ndani ya mfumo wa maridhiano na mazungumzo au inafichua kuwa tamko hilo limefunika tu mivutano ambayo haijatatuliwa, ni swali ambalo wachambuzi wa siasa nchini Tanzania sasa wanalichunguza kwa kina na kwa undani zaidi. Hadi wakati wa kuandika ripoti hii, Katambi hajatoa majibu ya hadharani kuhusu kauli za Othman ama kuhusu kauli za mwenyekiti huyu wa ACT Wazalendo. Waziri huyo Katambi aliyoonya juu ya kukamatwa kwa yoyote atakayetaja maandamano bila kibali, aliyewaagiza wazazi kuwaonya watoto wao kabla Julai 7 na aliyejitambulisha kama mtu asiyeogopa mtu yoyote isipokuwa sheria za nchi hii, bado hajatoa tamko lolote kuhusu shutuma na tuhuma kutoka kwa mshirika wake wa kisiasa kwamba anaonekana kuiogopa amani yenyewe. Katika mazingira ya sasa ya kisiasa nchini, ukimya huo wa Waziri Patrobas Katambi utatafsiriwa kwa namna fulani. Tanzania inafuatilia hatua inayofuata ya Waziri Katambi, na iwapo mwafaka kati ya CCM na ACT Wazalendo utadumu, ukizingatia tofauti iliyopo kati ya yale yaliyotoa saini Zanzibari na yale yanayosemwa hadharani siku moja tu baadaye. Mtazamaji, kabla tumalize taarifa hizi, nataka uniambie tena, je, unaunga mkono vitendo na maamuzi ya Waziri Patrobas Katambi? Na je, unaiunga mkono serikali ya Samia Suluhu? Na vile vile una lipi la kusema kutokana na madai na shutuma dhidi ya Katambi zilizotolewa na mwenyekiti huyu wa taifa wa ACT Wazalendo? Mtazamaji, tukikamilisha habari hizi, vile vile na kukumbusha kulike video hii, subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kila siku kupokea habari na ripoti zetu za kisiasa ambazo zitakuwa zikichipuka humu nchini Tanzania. Vile vile mtazamaji, bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako. Ukifanya hivyo kitakuelekeza katika video au taarifa zetu mpya zinazotrend na kuchipuka sasa hivi mitandaoni.